Hizi ndo sababu kwa nini unahitaji kuongeza kipengele cha content kwenye kazi au biashara unayoifanya. Kama ni mwanasheria ukawa na channel inayofundisha mambo ya sheria ambayo watu wanahitaji kuyafahamu. Ama daktari ukawa na group WhatsApp au Telegram ukawajibu watu maswali yao yanayohusiana na mambo ya kiafya. Ama wewe kazi yako ni kusaidia watu kupata visa na passport kusafiri nje ya nchi, lakini hawajui njia sahihi ya kufanya hivyo, na wewe ukawapa solution kwa kutumia YouTube videos na ukaacha mawasiliano yako ili kama wana maswali zaidi wakutafute moja kwa moja. Anayenufaika zaidi hapa ni wewe kuliko hata wateja wako. Na hizi ndo sababu. Kwanza, unafungua milango na kuonekana kwa watu zaidi ambao wanahitaji huduma yako. Content yoyote inayohusiana na kitu unachokifanya ikishakuwa ni maudhui ambayo yameingia kwenye mitandao, inakutanisha na watu ambao hata kwa hali ya kawaida usingeweza kukutana nao. Inarahisisha mawasiliano kati yenu, inatoa value kwa watu hata kabla hujawaona, na wakisha kuamini wanaweza wakakutafuta kwa namna nyingine, kuliko kuishia kwenye level ambayo utajitangaza tu na watu wakutafute kwa matangazo ya biashara. Ukiwapa content wanajua kabisa kitu unachokifanya, na actually baadhi ya maswali unawasaidia kuwajibia, lakini kuna level ambayo watakuhitaji wewe mwenyewe, sio tu majibu ambayo unaweka kwenye mitandao. Na hiyo ndo level ambayo wataamua kukutafuta kwa inbox, watakupigia simu na utawachaji kwa hizo huduma za ziada ambazo haziko kwenye mitandao yako ya kijamii. Kwa hiyo content itageuka ni namna yako ya kujitangaza kuliko kutengeneza matangazo ya kawaida ya biashara, na itaaminika zaidi kwa sababu unaonesha kitu unachokifanya, unaonesha solution, unaonesha majibu wanayoyatafuta kuliko tu kuweka matangazo na kujibrand kwa namna nyingine bila wao kuwa na uhakika. Na kwa content yako utajitofautisha na washindani wako moja kwa moja. Hawana haja ya kujiuliza yupi ni bora kati ya huyu na wale wengine. Wale wakiweka matangazo, wewe utaweka solution moja kwa moja. Watakuja kwako tu, hawataenda kwa yule ambaye anaishia kwenye level ya matangazo. Kitu cha pili ni kwamba content itafungua fursa mpya. Inawezekana umeiona biashara yako kama eneo tu la kutoa huduma kwa wateja. Wakisha kulipa mmemalizana, unaishia hapo hapo. Lakini ukishaanza kutengeneza content zinafunguka fursa nyingine. Kwa mfano coaching, watu wanahitaji wape workshop labda namna unavyofanya kazi. Taasisi nyingine zinafikiria kwamba labda hiyo kazi unayoifanya baadaye wao kuifanya internally wanaweza wakai subcontract kwako na wewe ukawa ndo unawafanyia. Hizo sio fursa ambazo unaweza ukazipata kiurahisi kama ukiishia kujifungia kwenye milango ya ofisi yako na kudili na wateja wako tu wale wale case by case. Content itakutanisha na watu wanaofikiria kiutofauti, wenye mahitaji tofauti ambayo hata wewe hujawahi kufikiria kwamba unaweza ukayatatua, na itakufanya uanze kufikiria nje ya box, ukue na actually utengeneze hela zaidi. Sababu ya tatu ni kuwa na kipato cha nyongeza. Ukishafungua fursa zaidi ama ukakutana na watu zaidi online, ina maana utahudumia watu wengi zaidi, na demand ikipanda pia unaweza ukaongeza bei ya services zako. Lakini mitandao yenyewe ukiwa na following kubwa inakulipa kwa sababu una views za kutosha. Iko YouTube, iko TikTok. Unaweza ukapata subscriptions kama ambazo ziko Instagram. Kwa kuweka content ya kitu unachokifanya, una attract watu wenye uhitaji wa hiyo content kuangalia mara kwa mara. Na hiyo viewership ya watu ambao wanarudi mara kwa mara kuangalia content yako inageuka kuwa ni fursa kwa brands ambazo zinaweza zikaamua ziweke matangazo kwenye content yako, wewe ukalipwa. Content ni ile ile, watu unaofikia ni wa nature ile ile, ila wanaongezeka, na wewe unabandika tu tangazo unalipwa, kwa sababu hawa wanaoangalia content yako pia wanaweza wakawa interested kwenye product kadhaa kadhaa. Unaweza pia ukafanya affiliate marketing na namna nyingine ambazo zinakuongezea kipato ukiachana na kile cha mwanzo ambacho ulikuwa unadili nacho na wateja kabla ya kuwa na content. Sababu ya nne ni kwamba inaibadilisha kazi yako kuwa brand. Inakubadilisha wewe kuwa brand. Ukianza kutengeneza content unajitofautisha na wengine ambao unashindana nao kwenye kazi unayoifanya. Utapendelea kutumia rangi fulani, kuna namna yako unavyoongea, style yako unavyoongea, kuna toni ambayo unaitumia kuongea na watu. Hayo yote yanazidi kukutofautisha na washindani wako, na taratibu unabadilika kuwa brand. Itafikia kipindi watu wakiwa na issue yoyote inayohusiana na kazi unayoifanya wataenda kwenye content yako, na baadaye wewe utajulikana kama brand ambayo huwa ina solve matatizo fulani au huwa inatoa solution fulani. Na ukisha kuwa brand, hiyo ni level nyingine, kwa sababu unaweza ukaimonetize brand yako. Unaweza ukaweka bei zako kwenye level ambayo unahisi zinaendana na brand yako, sio tu tena service unayotoa. Hii tayari ni brand ambayo watu wanaiamini, na huduma zozote unazozitoa sasa zinaaminika kwa sababu tayari umejibrand. Hiyo ndo faida nyingine ya kuongezea kipengele cha content kwenye kazi yako ama biashara yako. Faida ya tano ni kwamba content inakusaidia kutengeneza community, inakusaidia kutengeneza wafuasi wanaoamini kwenye kitu unachokiongelea, ama wafuasi ambao always watakuwa wanakuja kutafuta solution kwako, na hao ni muhimu sana kwenye kazi au biashara yoyote tunayoifanya, kwa sababu unajua hawa ni wateja wangu wa kila mara. Unajua chochote nitakachokifanya, at least kuna watu ambao nitaanza nao na huduma yangu ama bidhaa yangu itauzika kwa sababu tayari ninayo community. Hiyo ni community ambayo inaleta meaning ya wewe kuamka kila siku kwenda kuwatatulia matatizo, na always community itakusaidia tu kumonetize kazi yako. Kwa hiyo utaendelea kuongezea kipato, utaendelea kukuza brand na utaendelea kukifanya kile ambacho unapenda kukifanya na unajua namna ya kukifanya. Weka comment kitu gani unakifanya na ni aina gani ya content inaweza ikakusaidia kukua zaidi kwa kuwa na wateja zaidi, kuwa na brand kubwa. Asante, naitwa Michael na hii ni Lenzi.